70 semaines ont été fixées sur ton peuple et sur ta ville sainte pour faire cesser les transgressions et mettre fin au péché, pour expier l'iniquité et amener la justice éternelle, pour sceller la vision et les prophètes et pour oindre les saints des saints. Sachez-le donc, il comprend. Depuis le moment où la parole a annoncé que Jérusalem sera bâtie, sera rebâtie jusqu'à loin au conducteur, et en cette semaine, dans 62 semaines, le place et les fossés seront rétablis, mais en des temps fâcheux. Après les 62 semaines, un oint sera retranché et il n'aura pas de successeur.
Amen.
Le peuple des chefs qui viendra détruira la ville et le sanctuaire, et sa fin arrivera comme par une inondation. Il est arrêté que les dévastateurs dureront jusqu'au terme de la guerre. Il fera une solide alliance avec plusieurs pour une semaine. Il dira la moitié de la semaine, il fera cesser les sacrifices et l'offrande. Le dévastateur commettra les choses les plus abominables jusqu'à ce que la ruine et ce qui a été résolu fonde sur le dévastateur. Amen.
Amen.
Vous pouvez vous asseoir na wa lugha ya Swahili aweze kutusomea.
Amen.
Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Asuero, wa uzao wa Medi, aliyewekwa mfalme juu ya ufalme wa Wakaldea, katika mwaka wa kwanza wa utawala wake, mimi Daniel nikafahamu kwa njia ya vitabu hesabu ya miaka juu yao. Neno la Bwana lilikuja kwa Yeremia nabii kwa kutimiza ukiwa wa Yerusalemu hata miaka 70. Nikaweka uso wangu kwa Bwana Mungu kutafuta kwa maombi na kusihi, kwa kufunga chakula na gunia na majivu. Na wakati nilipokuwa nikisema na kuomba na kukiri dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, na kuleta kusihi kwangu mbele ya Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu, ndiyo wakati nilipokuwa nikisema katika maombi, mtu yule Gabrieli ambaye nilimuona katika maono ya kwanza akirushwa upesi, alinigusa karibu na wakati wa toleo la magharibi. Akanifundisha na kusemezana nami na kusema, Ee Danieli, nimetoka sasa ili nikupe akili upate kufahamu kwa mwanzo wa kusihi kwako amri iliyotolewa, nami nimekuja kukwambia, maana umependwa sana. Kwa sababu hii fikiri maneno haya na kufahamu maono. Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kumaliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia maono na unabii muhuri na kupakana mafuta yeye aliye mtakatifu sana. Ujue basi na kufahamu ya kuwa tangu uwekwa amri ya kutengeneza na kujenga Yerusalemu hata mpakaliwa mkubwa, yatakuwa majuma 7 na majuma 62. Njia kuu itajengwa tena na ukuta hata katika nyakati za taabu. Na nyuma ya majuma 62 mwenye kupakaliwa atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkubwa atakayekuja wataharibu mji na pahali patakatifu, na mwisho wake utakuwa gharika. Hata kufika mwisho vita itakuwa ukiwa umekusudiwa. Naye atafanya agano la nguvu pamoja na wingi kwa juma moja, na kwa nusu ya juma atakomesha sadaka na toleo, na juu ya bawa la machukizo atakuja mmoja anayefanya ukiwa, na hata kwa mwisho ghadhabu iliyokusudiwa itamwangwa juu yake mwenyewe kuharibu. Amina.
Mungu aweze kubariki usomi wa neno lake.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Tuliweza kusema ya kwamba Tunaingilia somo ambayo iko matata. Ni somo juu ya 70 semaines de Daniel.
Majuma 70 ya Danieli.
70 semaines de Daniel.
Majuma 70 ya Danieli.
Amina.
Amen.
Tulisema ya kwamba hii somo haiko facile.
Amen.
Iko somo ambayo kuielewa inakuwaka ngufu.
Amen.
Ndio maana tulisoma citation mke wa Frère Branham na iko namwambia kunyumba, akasema sasa, chéri wangu Branham, mukanisa yetu muko watu mingi wenye hawakusomaka.
Amen.
Amina. Sasa weye unafikiria vitu vya vile watavielewa namna gani? Ndugu Branham akaweza kumjibia akasema, haiko sie njo penye tutaweza kuwaelewesha, lakini ni Mungu njo mwenye atatenda kazi.
Amen.
Amen.
Mwenye analetaka kuelewesha ni Mungu ye mwenyewe.
Amen.
Na tulisema ya kwamba mwenye atatupatia na sie compréhension c'est le Seigneur lui-même.
Ni Bwana yeye mwenyewe.
Amina.
Amen.
Hii 70 semaines de Daniel kuielewa haiko facile. D'ailleurs imeleta na madivision katikati ya bisomo vya bafrère. Amina.
Amen.
Kama hatuko pamoja na wale bakule chini na wale bakule yulu na wale bakule muiya senyema muko vyenye vinaacha watu wanagabulana.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ni juu kuelewa, mwingine alielewa vyake na mwingine akaelewa vyake.
Amen.
Juu Mungu ndio mwenye analetaka compréhension.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Nacho na mimi nililia nikasema, Seigneur, nisaidie niweze kuelewa.
Amen. Amen.
Gisi Solomona aliwezaka kuomba Mungu akasema, nipatie sagesse.
Amen.
Donne-moi la sagesse.
Nipatie hekima.
Na tuliona ya kwamba Solomona hakulomba sagesse juu yake ye mwenyewe, mais aliilomba juu ya peuple yake.
Amen.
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 Juu alikuwa mkubwa wa nchi, iliomba apate sagesse ya kimbinguni kusudi aweze kutraiter batoto ya Mungu na ile sagesse.
Amen. Amen. Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo tuliweza kuona ya kwamba hii 70 semaines de Daniel, nilipendelea tujue ya kwamba inahusu Baisraeli. Kile mukibane mzuri.
Amen.
70 semaines de Daniel inahusu Baisraeli. Mais sasa juu ya nini na sie tunajifunza hayo? Amina.
Amen.
Juu ya nini tunajifunza hayo ijapokuwa ni ya Waisraeli? Gisi tumesoma andiko, kunapatikana mtu ambaye anaitwa Daniel mwenye alikuwa ameenda onekana Babiloni,
Amen.
naye alikuwa ni Muisraeli, na watu ya Babiloni walikuwa waabudu sanamu, walikuwa hawaabudu Mungu mumoya wa Waisraeli, abo walikuwa na miungu yao yenye wanaabudu.
Amen. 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 Amen.
Amina.
Amen.
Tuliweza kuona ya kwamba Waisraeli walienda onekana Babiloni ni kwa sababu hawakutii neno la Mungu.
Amen. Oh.
Mungu aliwatumia manabii.
Amen.
Mungu aliwatumia vaprédicateurs kuwaonesha njia ya kweli, kuwaonesha Mungu wa kweli, kuwaonesha namna gani wanapaswa abudu, lakini hawakuweza kukubali.
Wewe.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Hata Masia wakati alizaliwa waliweza kumkataa, ile tunajua.
Ndio.
Kwa hivi, kwa sababu walikatala manabii, ils ont refusé les prophètes envoyés de Dieu, kukatoka prophétie. Amina, kukatoka unabii, na ile unabii iliweza kutolewa na nabii Jeremia, ikasema ya kwamba kwa sababu hamkutii neno la Mungu, hamkupokea maprofete, Kwa hivi mutaweza kuenda utumwa na mutafanya mwile utumwa 70. Amina. Mungu akasema kukinywa ya nabii Yeremia, akasema baba watu wataenda mbutumwa miaka 70. Frère Branham anasema ya kwamba wakati nabii Yeremia aliwezaka kutamka hii, kukapatikana mwingine mtu naye akasema naye ni prophet, akasema pana, hawatafanyaka kwa 70, watafanyaka kwa kose miaka 2. Ikakuwa contradiction entre les vrais prophètes na huyu mwingine.
Ndiyo.
Nabii Yeremia akasema sawa, kuko wengine watu wenye nao waliweza kudonner maprophéties zikakuwa za bongo. Mimi najua mwenye alinipatia hii ni Mungu. Amina. Kama vyako njo kweli sawa, mimi najua kile yenye Mungu aliniambia njo vya kweli. Frère Branham anasema huyu mwenye alisemaka bongo, Mungu alifataka kumuua. Juu alipigana na kweli, analeta bongo yake. C'est pourquoi vérité mtu hagombanake nayo. Kama hauelewe kitu, inaomba nasema Seigneur nisaidie na mie nikielewake. Kenye hauyayua usiseme ni bongo. Kenye hauyayua usiseme ni démon. Mimi unasema Seigneur nisaidie. Kwa hivi kweli kweli hawa Waisraeli wakaenda muutumwa. Sasa andiko yenye tumesoma tunaona Daniel mwenye alisoma kitabu ya nabii Yeremia. Senye iko na kisoma akapata ufunuo ya kwamba profete wetu ndugu yetu Yeremia, sije huyu aliwezaka kudonner prophétie akasema ke tutafanyaka muutumwa miaka makumi ngapi? 70. Amina.
Amen.
Na nabii anatuambia kwamba waliwezaka kuenda muutumwa kumwaka wa 606. Amina. Na tuliona ya kwamba kumwaka wa 538 njo wakati Yeremia aliweza kusoma ile kitabu, na ukifanya différence tuliona ya kwamba walikuwa wameshamaliza miaka 68 na bako mubutumwa. Yaani kulikuwa kuna bakilia miaka ngapi? Miaka 2. Mungu atusaidie sana. Amina. Akaweza kupata ile kitu kupitia kusoma. Kumbe ni kitu kia maana watu kusoma. Amina. Ndio maana maandiko nasemaka heri wanaosoma na kusikia maneno ya unabii ya kitabu hiki.
Amen.
Mwenye hasomake haelewake, mwenye hasikiake haelewake. La foi vient de ce qu'on entend.
Amen.
Imani inakuja kwenye ulisikia. Wakati unasoma inaweza kuletea imani, wakati unasikia inakuletea imani. C'est pourquoi mtu mwenye hasomake Biblia na mwenye hakusanyikake haiwake mambo.
Amen.
Unaonaka mtu alishaka bakilia nyuma, wengine na bako na avance. Amina. Naye akasoma kitabu ya nabii Yeremia, mule njo akavumbula ya kwamba kungali miaka ngapi de wanatoka munini mubutumwa. Pale pale andiko inatuambia kwamba akaingia kumagoti. Amina.
Amen.
Akaingia muprière, akaanza kuomba, akasema Seigneur, kama tulifikaka huku mubutumwa ni juu wazazi yetu, wasacrificateurs wetu na wengine hawakuweza kusikia maneno nilipatiaka maprofeti. Amina. Kwa hivi mimi naomba pardon kwangu, unisamehe, usamehe na taifa letu la Israeli. Amina. Na pale tulisema ya kwamba maombi nayo ni ya maana sana. Amina. Wakati unajua ya kwamba siku ni chache, Siku zinafika mwisho, haiombe kulala mingi. Vous devez aussi prier.
Naomba pia kuomba
Maombi iko partie ya maisha yetu ya Ukristo. Daniel naye akaingia katika nini? Katika maombi. Maandiko inatuonyesha ya kwamba wakati alikuwa akiomba, Mungu akamtumia ange Gabriel. Amina. Mungu akamtumia malaika Gabriel, na malaika wakati alifika akamwambia tu, wakati ulianza omba kukatolewa ordre.
taratibu.
Mwenye alipana ordre ni nani? C'est le Seigneur.
Ni Bwana.
Akasema enda kwenye kuko Daniel. Ye ule anaanza omba pardon. Ye ule alishatambua ya kwamba siku zao zimefika mwisho. Amina. Enda umwambie useme aelewe vision na aweze kusikia maana ya ile vision. Amina. Kitu kingine nilifurahisha, malaika akamwambia aseme tu es bien-aimé.
Wewe ni mpendwa.
Amen. Amen.
Namna gani tunaweza kuwa na furaha sawa Daniel?
Ndio.
Mungu atume mjumbe akuite aseme sœur, frère, uko bien-aimé.
Dada, dogo, wewe ni mpendwa.
Watu ya dunia wanatuita kama ba bien-aimé, tunafurahi.
Wapendwa.
Mais kama mbingu inaweza kuita bien-aimé,
Amen.
Mpendwa.
Amen.
utajisikia bien namna gani?
Amen.
Amen.
Juu watu wa hii dunia wanapita, mais mbinguni juu ya parole niko ndani yako inasema tu es mon bien-aimé.
Wewe ni mpendwa wangu.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Na pale njo kwenye prophétie ya Jérémie ikakuwa rappelée mwile mama écritures que kuko 70 semaines et 70 semaines ambayo ilikuwa imekuwa préparée pour Israël.
Kwa ajili ya Israeli.
Najua ke tutaweza kuelewa polepole. Kwa hivi tuliona ya kwamba Daniel alikuwa mtumwa, na kule kwenye walikuwa kwa waabudu sanamu, kusudi uombe iliomba unajificha. Ni kusema na hapa Daniel alikuwa mkaficho iko na prier basi muone. Juu akemuona atapata fimbo. Mais sie tuko wazembe. Devant Daniel tutakuwa namna gani?
Hiyo mbele na nini tutakuwa namna gani?
Amina.
Amen.
Sie tuko na liberté yote ya kuomba, mais tunakuwa bavivu. Tuko na liberté ya kukusanyika, tunakuwa bavivu. Utashimamaka mbele ya Daniel namna gani? Amina.
Amen.
Mubutumwa kwenye anakulaka vyenye hataki. Na vile tuambia kwamba yeye alibakia iko bien-aimé wa Seigneur.
Iko mpendwa wa Bwana.
Yeye alibakia anashikilia neno.
Amen.
Amina.
Amen.
Hakurudia nyuma. Na pale kwenye nilisema nikasema kumbe maisha yetu tunapitia kwa watoto ya Mungu haizi barudisha nyuma. Daniel mwile 70 68 kama aliendaka na miaka 14 kama 17, nadhani Frère Branham anasema aliendaka kama na 12 kama 14 comme ça.
Ndio.
Mais ile miaka yote alimaliza kule na anashikilia nini? Parole.
Amen.
Hakurudia nyuma kusema seme no, mimi nilikosa chakula. Amina.
Amen.
Amen.
Juu kuko benye wanasemaka au kusanyika juu ya nini? Ah, mie basi maisha ishakuwa ngufu. Nililala jana bila kukula, njo njala iliacha sikusanyike.
Amen. Amen.
Haukusanyika juu ya nini? Ah, niko na lagome tu moya. Na basi lagome moya ndakuwa naenda nayo kukisomo aye. Angalia sasa wale wenye walikuwa mbutumwa, mais anashikilia iko katikati ya watu wenye hawaamini si yeye, mais iko nashikilia parole.
Amen.
Amina.
70 semaines inahusu Waisraeli.
Amen.
Kwa hivi sasa Israel iliomba tujue ya kwamba ni taifa ya Mungu. Mungu ananisikiliza?
Amen.
Israel ni taifa ya nani? Ya Mungu.
Amen.
Ile ndio peuple yenye Mungu alijichaguliaka yeye mwenyewe katikati ya mapeuple zote.
Amen. Wewe.
Amina.
Amen.
Kama maandiko ilisemaka Masia atazaliwa, angekuyaka kuzaliwa c'était à cause de ces juifs là.
Amen.
Ilikuwa ni kwa ajili ya wale wa Israeli.
Wewe.
Munasikia kile?
Amen.
Ni kusema alikuyaka pour cela, wakati sasa walimukatala, ndio na shie tukapata nini? Neema.
Amen.
Amen.
Amina. Sasa musikie kitu kimoja. Tunajifunza juu ya nini? Mbona havituhusu, ni vya Israeli? Waisraeli abo siku zao zenye Mungu atatumika nabo zilikuwa ziko déterminées mu Biblia. Amina. Mungu akawakatala, akatugeukia wakati walimkatala akawaacha. Me haya waacha lote,
Wewe.
anasema ya kwamba kungali tena reste. Wakati atamaliza na shie, anawarudilia tena.
Wewe. Amen.
Amina.
Amen.
Meshie hatuyue kama muda yetu itaisha wakati gani.
Amen.
Amen.
Sie vyenye vinatuoneshaka kuyua ce sont les signes.
Alama.
Alama.
Amen.
Amen.
Sie tunaangaliliaka kumaalama, njo zile alama senye tuko nazifata, tunaona tuseme siku zetu ziko zinaisha.
Amen.
Mais tena horloge yenye tunaangaliaka sana ni Israeli.
Amen.
Haleluya. Wewe.
Hii Israeli ndio tunaangaliaka senye tunaona kwenye wamefikia, tunasema akose siku zetu ziko nataka isha.
Amen. Wewe.
Nitawapatia mfano.
Wewe.
Ukifika mujamaa ya mtu, amina, panakuambia mbubo, huyu dada iko tuko humu na ndoa, mariage, tuko natayarisha mariage. Njo unaenda ona mudada ule mwenyewe anasema talunga, anaanza leta robe, anaanza jipima hayo, anaanza shonesha. Pale pale unasema kuseme mariage inataka fanya nini? Inataka fika.
Fika. Amen.
Amen. Example ya pili. Mtu anatokea Beni. Tukamate Saule sere mwenye alitoka Beni. Hayuwe Lubero. Wakati anafika Kimbulu, mtu anamuuliza, hapa na kwenye umefika kuna bakilia combien de kilomètres ufike Lubero? Atasema siyui.
Wewe.
Lakini wakati ataangalia milima ya Lubero anasema ile si ni milima ya Lubero. Ambu ati kumbe kungali wakati kidogo nifike.
Amen.
Ni juu ya vyenye aliona ndio vinacha anasema kungali wakati kidogo.
Amen.
Na ni vile ndio shie wa mataifa tuko maalama Zenye tunaona ndio zinatia tunasema wakati yetu ingali chache.
Amen.
Manabii muagano la kale baliwezaka kusema maneno mingi juu ya kuja kwa Yesu Kristo, juu ya kurudi kwake.
Oh.
Me tukisoma maandiko hawakukuwa nasema kama itakuwa wakati gani. Nawapatia mfano. Amina.
Amen.
Wakati tunasoma mu Deutéronome 18
Kumbukumbu la Torati
verset 15
shairi la 15.
inasema hivi: L'Éternel ton Dieu
Bwana Mungu wako
te suscitera et suscitera du milieu de toi,
ataamsha katikati yako, kati ya wandugu wako,
d'entre tes frères, un prophète comme toi.
nabii kama wewe,
Amina. Vous l'écouterez.
mutamusikia
Hapa ni Moïse. Mungu anasema na taifa la Israeli au travers de Moïse.
kupitia Musa.
Anasema Mungu atalamushaka katikati yenu nabii kama wewe.
Amen.
Na ule nabii itaombaka wakati atatokea mumusikilizake.
Amen.
Na ule profete mwenye alikuwa anataiwa hakukuwa mwingine kama haiko le Seigneur Jésus.
Amen.
Mais wakati handiko nasema vile hawaambie wale kama ule profete ataonekanaka wakati gani.
Amen. C'est ça.
Yaani ka kukesio ya ka sasa ule profete atakuyaka wakati gani? Wangesema nous ne savons pas.
Hatuyue.
Amina. Mimi nawapatia example nyingine ya pili. Mukitabu ya Esai. Amina.
Amen.
Isaya sura ya 7 shairi la 14, vous pouvez interpréter tout simplement.
Isaya,
Nabii Isaya anasema, c'est pourquoi le Seigneur lui-même
Profeta Isaya, ndio maana Bwana yeye mwenyewe
vous donnera un signe.
atawapatia alama.
Voici la jeune fille deviendra enceinte,
Tazama mwanamke mchanga atakuwa na mimba,
elle enfantera un fils
atazaa mtoto mwanaume,
et elle lui donnera le nom d'Emmanuel.
na atapatia ule mtoto jina ya Mungu pamoja nasi.
Emmanuel.
Yaani maana yake Emmanuel.
Naye anajilimite pale.
Amen.
Aseme kwa ajili yenu kuko musika mchanga Danieli ko vierge atazalaka mtoto mwanaume naye atapatiliwaka jina ya nani?
Oh.
Ya Emmanuel. Isaya naye anasema vile, na hatasema wakati gani.
Oh.
Amina.
Amen.
Bangemuuliza sasa itakuwa quelle date, siku gani, naye hangelirépondre.
Itakuwa siku gani? Amen. Oh.
Mu Esaïe 35
Isaya 35 shairi la 4.
verset 4 anasema hivi, point de suspension: vous tous qui avez le cœur troublé,
Irudisesi. Nukta nukta. Nyinyi wote mliokuwa na mioyo ya kuungua, muwe na nguvu, musiwe na hofu.
prenez courage, ne craignez point. Voici votre Dieu, la vengeance viendra,
Tazama Mungu wenu. Ukali utakuja,
la rétribution de Dieu, il viendra lui-même,
kuharibu ya Mungu, yeye mwenyewe atakuya na atawaokoa.
il vous sauvera. Ule anasema Mungu ye mwenyewe atakuyaka ye mwenyewe na kuya kuwaokoa.
Amen.
Me tena naye haseme kama atakuya wakati
God.
niko na kwenye niko naenda.
Amen.
La réponse sur quand
Jibu kuhusu wakati.
haikuwa napatikana.
Amen.
Amina.
Amen.
Mimi naongeza andiko ingine mu Esaïe 53.
Isaya 54 na 3.
Amina. Mu Esaïe 53 maandiko inasema juu ya mutu mwenye alipigwa viboko, akatemewa mate, watu wakamchekelea, wakasema mwanapigwa na Mungu.
Isaya 50 na Amen.
Maandiko nasema ijapokuwa ilikuwa kwa sababu ya dhambi zetu ndio alikuwa anapata vile vyote.
Amen. Wewe.
Naye alikuwa ni Seigneur Jésus.
Amen.
Mais naye pale habaseme kama atapigiwa viboko wakati gani.
Amen.
Wangeliuliza Isai, ule mwenye uko na taya iko wapi? Ataonekana wakati gani?
Amen.
Esai hangeliweza kurépondre, angelisema ni ainsi dit le Seigneur.
Hivi asema Bwana.
Naongeza andiko lingine.
J'ajoute l'autre écriture.
Nadhani Mungu ananielewa.
Amen.
Wakati tunaingia Mumishe sura ya 5 shairi la kwanza, andiko nasema ya kwamba itwa Bethlehem Efrata,
Mikaya, wewe Betlehemu ya Efrata,
petit entre le milieu de Juda,
kamuji kadogo kati ya mji ya Yudea,
de toi sortira pour moi
ni kwako ndipo kutatokea
celui qui dominera sur Israël.
mwenye atatawala Israeli.
Ule naye ni Mishe, anasema petit Bethlehem, kamugine kadogo, ni mule ndio mwenye mutatoka mwenye ataweza kudominer juu ya Israeli.
Amen. Wewe kamuji kadogo ka Betlehemu. Amen. Amen.
Bangeuliza ule Mishe, wanasema sasa ule mwenye atazaliwaka Bethlehem atazaliwa wakati gani?
Amen.
Hawangelipata jibu.
Amen.
Amina. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Wakati tunaingia Muzakari
Zakaria.
sura ya 9 shairi la 9 inasema hivi: sois transporté d'allégresse.
Uwe na uhakika,
No, uwe na furaha kubwa, ubebwe na furaha kubwa. Fille de Sion,
mwanamke wa Sioni,
pousse des cris de joie.
toa sauti za furaha,
Fille de Jérusalem, voici ton roi vient à toi.
mwanamke wa Yerusalemu, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni wa haki,
Il est juste, il est victorieux,
yeye ni mwenye uwezo, yeye ni mpole
il est humble, il montait sur un âne.
na anapanda juu ya punda.
Sur un âne, le petit d'une ânesse.
Punda. Amen.
Juu ya mwana punda.
Amen.
Amina.
Amen.
Ule nani prophétie wanasema mfalme wako iko na vene.
Oh.
Ukuwe na furaha kubwa. Ulete makelele ya furaha.
Amen.
Atakuya na anapanda kukapunda kadogo.
Amen.
Si alipanda kako. Wanamke se walitandikaka vikwembe.
Wewe.
Amina.
Wewe.
Me wakati prophétie ilitokaka hawakusemaka wakati gani.
Wewe.
Amina.
Amen.
Ule mtu ataweza kuonekana Seigneur.
Amen.
La question de quand
Swali ya kusema kwa wakati haikukuwa na jibu.
n'avait pas de réponse là-bas. Mungu atusaidie sana.
Que le Seigneur nous aide.
Amen.
Amen.
Sasa mnatazama ya kwamba ile ulizo haikukuwa napata nini kesho.
Amen.
Me sasa kunaenda onekana Daniel.
Amen.
Mwandiko yenye tumeweza kusoma mwenye anaenda toa sasa mwangaza juu ya wakati ya Waisraeli.
Amen.
Yeye anadéterminer que mutafanyaka kule mubutumwa miaka ngapi? 70. Selon révélation ya nani? Ya selon prophétie ya Jérémie.
Amen.
Amina.
Amen.
Pour comprendre les choses, Dieu a donné la durée exacte
Kusudi tuelewe vitu. Mungu alipana wakati kamilifu
durant laquelle Dieu va travailler avec Israël.
ambayo Mungu atatumika pamoja na Israeli.
Ili muweze kuielewa mzuri.
Il faut écouter cela très bien.
Pour Israël,
Kuhusu Israeli
on connaît la durée exacte
tunajua wakati kamilifu,
durant laquelle Dieu va travailler avec Israël.
wakati ambayo Mungu atatumika na Israeli.
Mais pour nous les nations, il n'y a rien.
Ila kwetu sisi mataifa hakuna kitu, hawakusema kitu,
On n'a rien dit. Seulement, on a donné les signes.
lakini walitupatia maalama.
Amen.
Retenir na kile c'est très important.
Tukashika ile kitu ni kia maana sana
Pour Israël, La durée est connue.
kuhusu Israeli. Wakati inajulikana, lakini kusie mataifa Wakati haijulikane,
Mais pour nous les nations, la durée n'est pas connue. Mais il nous a été donné des signes.
Lakini walitupatia maalama.
Amen. Hein?
Amen.
Donc mwenye hajui kuangalia zile maalama atagonga poto.
Amen.
Amen.
Nous devons reconnaître les signes.
Tunapaswa kujua maalama fulani fulani.
Remarquez une chose.
Mjue kitu kimoja.
Dieu a travaillé avec Israël
Mungu anatumika pamoja na Israeli katika Agano la Kale.
dans l'Ancien Testament. Israël l'a rejeté.
Israeli ikamkatala.
Si ile mnajua vile.
Amen.
Mungu akatumika na Israeli, wa prophète, peuple choisi de Dieu.
Wewe.
Mais wakati Seigneur anakuya zaliwa, selon ma prophétie zote zenye nimeweza kutoa pale, wakamkataa.
Amen.
Dieu s'est tourné vers les nations.
Mungu akageukia mataifa.
Dieu travaille avec les nations pendant cet âge de l'église.
Mungu anatumika pamoja na mataifa. Mungu anatumika pamoja na mataifa mu vizazi saba.
Amina.
Amen.
Sie Mungu anatumika na sie mu vizazi saba.
Sept âges de l'église.
Ndio maana tulipitiaga pale nje.
Amen.
Kusudi wakati tunakuwa hata unapita munjia unasoma. Déjà mtu mwenye kuinformer ile naweza kumwambia déjà que kumbe tuko kumwisho. Juu kizazi ya kwanza ilishakaisha.
Amen.
Ya pili, ya tatu, ya nne, ya sita na sie tuko kwa ya saba.
Amen.
Juu après kizazi hakuna kingine.
Amen.
Amina. Déjà hiki kumutu mwenye kwa informé anapaswa sema kumbe tusicheze juu après hapa Seigneur tu anakuja kukamata nini kanisani.
Amen. Amen.
Mais hii kizazi yetu itaisha wakati gani? On ne sait pas.
Amen. Wewe.
Kizazi ya Laodikia itaisha wakati gani?
Amen.
On ne sait pas.
Hatuyue.
Mais wakati tunaangalia Israel tunasema kizazi yetu akosi kunataka isha.
Wewe.
Kwa mfano, wakati tunaona Waisraeli wenye walikuwa walishaenda mubutumwa, wanasema Waisraeli warudie kwabo.
Wewe.
Amina.
Amen.
Déjà senye wanasema warudie kwabo, déjà kinatukokota nini masikio.
Amen.
Wakati tunasikia Waisraeli wanaanza tayarisha kutaka jenga kisomo chenye kilibomolewaka, bako naanza pigania nafasi na Waislamu. Déjà ile ni masigne d'alerte kutuonesha kesie wakati yetu inataka isha.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Dieu travaille avec les nations
Mungu anatumika pamoja na mataifa
pendant cet âge de l'église.
tangu hii miaka vizazi saba vya
Mais à la fin de cet âge de l'église,
lakini kwa mwisho wa kizazi cha saba cha kanisa
il retournera encore en Israël.
jo wakati atarudia Israeli.
Amina.
Amen.
Tunajua hii.
Nuko nesosela.
Na njo kwenye esprit ya Elia na esprit ya Musa itarudia tena mnini mukazi
Amen. Amen.
kuenda kuprêcher les 144 000.
Amen.
Amina.
Amen.
Il retournera encore en Israël.
Atarudia sasa Israeli
Il la durée
na ile kuendelea ya Israeli ilishatiliwa.
d'Israël est déjà déterminée. Na wakati yenye Mungu ataongeza tumika na Waisraeli wakati Hivi vizazi vitaisha, ile wakati nayo inajulikana.
Amen.
Wakati neema itatokaka kwetu inarudia kwa Waisraeli, Mungu atatumikaka tena nao miaka ngapi? Inajulikana.
Amen.
Tutaweza kugusia vile vyote.
On va toucher un peu partout.
Mungu atusaidie sana kwa wakati unaofaa.
Le Seigneur nous aide. Amen.
Vous comprenez?
Munasikia?
Na ndio maana nilisema ya kwamba hii mafundisho
Cet enseignement,
inahusu Israeli.
ça concerne les Israël.
Amina.
Amen.
Mais
Lakini
inatusaidia kujua sie wakati yenye tunaishi amo.
ça nous aide de discerner le temps.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tuko na intérêt ya kufata ile enseignement juu ya 70 semaines de Daniel kusudi tuendelee kujua nafasi ama siku zenye tukwamo.
Amen.
Israel iko horloge yetu.
Amen.
Tusome da Osée,
Hosea.
Osée 89, Osée 9, Osée 9 verset 10 inasema hivi: J'ai trouvé Israël comme des raisins dans le désert.
Nilipata Israeli kama mabakirio katika jangwa.
Non, non. Lisez, lisez, c'est très important. Osée. Osée 9, verset 10.
Hosea. Hosea sura yake ya 9 verset 10.
Verset 10.
Nimekuta Israeli kama zabibu.
Amen.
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 Amen. Amen.
Osée, Mungu anasema ndani yake, anasema nimekuta Israeli kama nini? Kama zabibu.
Ya jangwani.
Zabibu ya mjangwa.
Amen. Nimeona baba zenu kama tini ya kwanza.
Anasema ameona baba wa Israeli kama matunda ya kwanza ya kuile mzabibu.
Amen.
Shuka bien-aimé.
Ya mtini kwa mwanzo wake, lakini baba zenu kama tini lakini wakakuja kwa Babeli Paori,
Lakini hawa watu wakajitafutia miungu yao. Shuka bien-aimé.
na walikuwa wakakuja kwa Bali Poeri,
Wakaenda kwa Bali
na walijitakasa kwa kitu cha haya,
na wakajitafutia vitu ya haya les idoles,
na walikuwa machukizo kama maneno ambayo waliyapenda.
na wakakuwa machukizo. Mungu akawachukia, akasema mbona hawa ni muti ya mzabibu, hawa watu ni matunda ya kwanza ya kui muti, mema amejitafutia tena miungu mingine aye.
Amen.
Wakati unajitafutia Mungu mwingine unakuwa machukizo.
Amen.
Mungu hayapendaka mtu wa kuabudu miungu mingine.
Amen.
Mungu anapenda tumwabudu yeye pekee.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Kenye niko natafuta hapa ni wakati Mungu anasema ya kwamba aliona Israel comme figuier.
Amen.
Acha kwenda mbali frère.
Amen.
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 Tuongeze, yani Israel inataiwa comme muti ya mzabibu. Matthieu 24.
Amen.
Niko na kenye niko natafuta pale kusudi tuelewe ya kwamba lazima tutazame Israel. Tunajifunza 70 semaines Israel juu iko saa yenye tuko naangalilia yako. Matthieu 24.
Amen.
Mathayo 24.
Matthieu 24
Mathayo 24.
verset 32. Anasema hivi.
Matthieu 24 verset 32.
Ah, instruisez-vous par une comparaison tirée du figuier.
Basi mjifundishe mfano huu kwa mtini.
Ah, iliomba wakati sie watu ya mataifa tunataka kujifunza.
Amen.
Amina. Wakati tunataka kujifunza lazima tuangalie le figuier.
Tuangalie mzabibu, lisez frère bien-aimé.
Amen.
Instruisez-vous par une comparaison
Basi mjifundishe mfano huu kwa mtini, wakati tawi lake lilipochipuka.
tirée du figuier. Umeenda mbio mbio.
Amen.
Muoze, Mungu ametuonesha ya kwamba hii mti ya mzabibu ameicomparer na Waisraeli. Sasa andiko nasema instruisez-vous
Mjifundishe
par une comparaison tirée du figuier.
kwa kulinganisha yenye inatokana na muti.
Écoutez, dès que ce branche,
Msikie, wakati ngali kumi, wakati matawi yake
non, dès que ce branche deviennent tendres
inakuwa inachoka
et que les feuilles poussent,
na wakati majani yanaota,
vous connaissez que l'été est proche.
nanyi vile vile wakati mnapoona maneno haya mjue ya kuwa yeye ni karibu.
Amina.
Amen.
Waisraeli walikuwa kadispersés. Wakati wanaanza rudia kwao, ni kusema wanaanza ota tena, mayani inaanza ota.
C'est-à-dire
Sasa wanasema inaomba kile kiweze kutufundisha.
Amen.
sikoyo ezala mayele
Sisi tunasikia si Waisraeli
Baisraele
walikuwa kadispersés conformément na prophétie ya Jérémie.
Amen. Amen.
Na Daniele wakati alivumbulaka ile akisoma kitabu ya Jérémie,
Wow.
ntango
akaweza kupata vision na ange akamkuia.
azwaki sikoyo vision anje ye
Amina. Useme kumbe iko alama.
Amen.
déjà oyo eza signe
Mutini inaanza kutoa nini? Mayani.
Amen.
kobisa bafeuilles nango déjà
Amen.
Amen.
Tushuke na andiko.
Amen.
tala likomi wana
Amen.
34.
Verset 34. 33. De même quand
Nanyi hivi hivi
vous verrez toutes ces choses,
wakati mnapoona maneno haya yote,
sachez que le Fils de l'homme est proche à la porte.
mjue ya kuwa yeye ni karibu hata mlangoni.
C'est ici que je vais.
Amen.
Parce que nous, nous n'avons pas de durée exacte.
Sie hatuna wakati yenye ni kamilifu.
Mais wakati tunaona Israel inaanza rudia kwao, wanaanza tayarisha tayarisha kujenga na vingine, nous devons savoir que le Fils de l'homme est proche à la porte.
Amen. Amen.
Amen.
Et lorsqu'il va venir,
Haleluya. Wakati atakuja,
atakuja kamata banani?
Akoya kozwa banani?
Il va venir nous prendre, nous, l'épouse,
amen, atakuya kutuleta sisi bibi harusi, sisi mataifa.
nous, des nations. Sie wenye tuliamini message, ni sie ndio atakuya kutwaa.
Haleluya. Amen.
Pour que tukutane naye dans les airs, pour entrer dans son noce.
Amen. Kusudi tuingie katika ile karamu.
Amina.
Amen.
Mais maintenant, benye habako informés, abo wanasikiaka vitu sa histoire.
Haleluya. Lakini kisasa, ceux qui ne sont pas informés sont là pour le savoir comme l'histoire.
Ndiyo.
Bako na matelevision, wanaona tu ambo tena ba Israeli bako napigana na ba musulman kule Gaza.
Amen.
Amina.
Amen.
Bashapigana, bashaua watu. Ambo bako nagombania na kanafasi kwenye kulikuwa ka kisomo cha Salomo. Wanapenda bashika ukingine, watu wanaona sama histoire.
Amen.
Or ça devait nous attirer.
Ingawa ingetukokota masikio,
Nous devrions savoir que le Fils de l'homme est à la porte.
Amen.
kujua ya kuwa
Amen.
Il vient nous prendre.
Bwana wa watu ni mlangoni na anakuya kututwala.
Ni kusema na sisi tungekuwa sasa kama Daniel mwenye alijuaka ke siku zao zinaisha, akaanza kujiconsacrer,
Amen.
Amen.
akaanza kuomba, akaanza kulia.
Amen. Amen.
Amen.
Maandiko nasema ya kwamba il a pris même des sacs de cendres,
Ndiyo.
Akakamata hata ina magunia
anajilumbia lumbia mulututu juu ya kulia, Seigneur ni pardonne.
anajishungurusha. Amen. Amen.
Repentance ya kweli.
Usamaha wa kweli.
Na Mungu akaona kile elema anaomba pardon.
Amen.
Mais hizi siku watu wako emportés.
Mais aujourd'hui les gens sont très emportés.
Ils ne savent pas que notre temps est en train de s'épuiser.
Habayue gisi wakati yetu iko naenda inaisha.
34.
Amen.
Je vous dis en vérité, Cette génération ne passera point que tout cela n'arrive.
Kweli ninawaambia, Kizazi hiki hakitapita kamwe, ila kama yale yote hayajafika.
Amen.
Wote wenye wameona hii Israeli inaanza rudia kwao, inaanza fanya maaction za kujireconstituer.
Amen. Wewe. Amen.
Juu wanajireconstituer kufanya nini? Wanangoya Masia ule mwenye walikatalaka senye wanasema tutajenga tena temple.
Amen. Wewe.
Amina.
Amen.
Wanasema juu au habayuweke asheke kuya, wanasema nono, hii temple ilibomolewaka, walitufukuzaka tukaenda mbutumwa na tuko na ngoya Masia, tujenge tena hapa njo kwenye ataonekanaka.
Wewe. Amen. Haleluya.
Amina.
Amen.
Sasa wakati wanajafanya vile vitu vyote, nous devons savoir que notre temps est à la fin.
Amen. Hey. Tunapaswa kuelewa ya kuwa wakati yetu inaisha.
Amen.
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 Mungu asaidie sana.
Amen.
Sasa andiko nasema en vérité, en vérité, je vous le dis, cette génération ne passera point que tout cela n'arrive.
Kweli kweli nawaambia, kizazi hiki hakitapita kamwe, ingawa ile yote haijafika.
Le ciel et la terre passeront,
Mbingu na dunia zitapita,
Amen.
mais mes paroles ne passeront point.
lakini neno langu
Hallelujah. Amen.
Vya watu vinaweza pita, mais vya Mungu havitapita.
halitapita. Amen.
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 Kama tu alishasema vile, ni kusema takuya.
Hey. Amen.
We mwenyewe ungali na rêve utabakia.
Hey.
Verset 36.
Hallelujah. Amen.
Pour ce qui est du jour,
Kwa yenye ni ya kisasa,
non, du jour,
yenye ni vya leo, vya siku.
yenye nahusu siku.
Hey.
Pour ce qui est du jour et de l'heure, personne ne le sait,
Kwa vile vinavyohusu siku na nyakati, hakuna mtu yeyote mwenye anavijua,
ni les anges de Dieu,
hata malaika wa mbinguni,
ni les fils,
hata mwana wa watu,
non, ni les fils, mais le Père seul.
hata mwana, lakini Baba yeye mwenyewe.
Amen.
Amen.
Mnaweza kuniuliza sasa atakuya siku gani?
Vous pouvez me demander, il viendra quand?
Kama mimi nawaambia il viendra en 2026,
Kama mimi nasema tabia kumwaka wa 26, pale niko mdanganyifu.
je suis menteur. Amen. Kama ni mubishope anasema mimi niko bishope, atakuya siku fulani, anabadanganya.
Amen. Moi je suis bishop. Amen. Amen.
Nituma mgrupe yetu kakale kapile iko kuna shamba kati ba pasteur vote ni maimbwa.
Amen. Amen.
Unaona watu washaka tafuta ubishop, washatafuta kujijulisha.
Amen. Wewe.
Ambo pasteur wote ni maimbwa, tulikuwa maimbwa wadi. Amina.
Amen.
Wangu wote wenyewe wanajifunga kwa misalaba ni maimbwa. Amina.
Amen.
Andiko nasema kuhusu yenyewe nahusu saa na siku, personne ne le sait.
Amen. Hey. Hey, ele. Hakuna mwenye anajua. No. Amen.
Niko nagusia pale juu hii inatuhusu sie wa mataifa.
Amen.
Nous, on ne connaît pas quand il vient.
Si hatujue wakati gani njoo anakuya.
Mais nous savons que lorsqu'il va finir avec nous,
Me tunajua sasa atamaliza na sie kazi.
après la dernière âge, le dernier âge de l'église,
Wakati kizazi cha mwisho kinaisha, yaani Laodikia
Laodicée, yenye ilikuwa na prophète William Marion Branham.
yenyewe ilikuwa pamoja na nabii.
Amina.
Amen.
Non, avec le prophète William Marion Branham,
Pamoja na nabii
Ndio mayobra.
William Marion Branham,
le dernier prophète.
nabii wa kizazi cha mwisho.
Amina.
Amen.
Après ça, wote wenye walicroire kwa ile message, il va venir le prendre.
Baada ya ile, amen, atakia kuwatwala.
Mais usiseme atakuya siku gani, wewe jitayarishe.
Amen.
Atakuya saa gani, wewe kuwa tayari.
Amen.
Na ndio maana Frère Branham alituambia la fois passée akasema wakati ataanzaka ita akisema monte, monte, monte plus haut.
Moyo panda, panda, panda tena juu.
Est-ce que utakuwa na nguvu ya kukupandisha?
Amen. Amen.
Parce que il y aura une grande attraction
Kutakuwaka kabisa mvutio kabisa.
yenye itaweza kukokota wenye ni baki.
Kifatire kile parti.
Ceux qui ont le Saint-Esprit, ça sera comme un aimant
Wenye wako na Roho Mtakatifu itakuwa saa vile sumaku
qui attire un fer.
yenye inakokotaka kichuma, kwa sababu katika kile kichuma,
Parce que dans ce fer-là, il y a la matière qui fait partie de cet aimant-là.
amen, mwile kichuma muko vitu vyenye vinahusu sumaku.
Benye bako mon parole, njo benye batakuwaka attiré.
Amen. Amen.
La profondeur appelle la profondeur.
Kilindi kile
Amen.
Mwenye hakuishi parole,
Amen.
Amen.
Recevoir atabakiaka.
Amen. Amen.
Hata ukuwe na mali, ukuwe na connaissance ya hii dunia, utabakia.
Amen. Amen.
C'est pourquoi nous devons prier comme Salomon.
Tu vas rester. Tunapaswa kupiganisha kuomba kama Solomon.
Tupatie connaissance ya kweli.
Amen.
Amina.
Amen.
Pour ce qui est de l'heure, pour ce qui est du jour, personne ne connaît.
Kuyenye inahusu wakati na kuyenye inahusu siku, hakuna mtu yote wa kuijua.
Amina. Mungu atusaidie sana.
Amen. Que le Seigneur nous aide.
Amina.
Amen.
Mungu aweze kutusaidia.
Que le Seigneur nous aide.
Tuko nazungumza juu ya 70 semaines de Daniel
Nous sommes en train de parler à ce qui concerne les 70 semaines de Daniel.
na tuko naonesha kwamba hii inahusu Waisraeli.
Amen.
La durée ya Mungu kutumika na Israeli inajulikana.
Wakati yenye Mungu atatumika na Israeli inajulikana.
Il est venu kwao wakamkataa, akageukia kwetu.
Amen.
Amina.
Amen.
Anatumika na sie wa mataifa pendant cet âge de l'église.
Amen.
À partir de cet âge de l'église,
Tunajua ya kwamba kizazi ya kwanza ilikuwa na nabii na étoile ambayo ni Paul,
après
Wewe.
c'est l'âge d'Éphèse.
Ilikuwa ni kizazi cha Efeso.
Amina.
Amen.
Tunajua kizazi ya pili ilikuwa ya Smyrne, na pale mwenye alikuwa étoile kule wakati alikuwa ni Irene.
Smyrna. Irene.
Amina.
Amen.
Le troisième âge,
Kizazi cha tatu
c'était l'âge de Pergame, na mwenye alikuwa étoile pale alikuwa ni Martin.
ilikuwa ni kizazi cha Pergamo. Amen.
Kizazi ya ine ilikuwa ni ya Thyatire, na mwenye alikuwa étoile pale alikuwa ni Colomba.
Wewe. Amen.
Kizazi ya tano ilikuwa ya Sarde, na mwenye alikuwa étoile pale c'était Luther.
Amen.
Ya sita ilikuwa ya Philadelphie, mwenye alikuwa pale c'était Wesley.
Amen. Wesley.
Na kia saba kia mwisho c'est Laodicée,
Amen.
Amen.
na mwenye alikuwa pale ni William Marion Branham.
C'est ça.
Azokamba sikoyo ya
Amina.
Hiyo ni Branham.
Même si d'autres ministères
Hata kama zingine mahuduma.
ziliweza kutumika pamoja naye, mais mwenye alipatiliwa ujumbe c'était lui.
Amen. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Même si nous croyons à Matthieu 24, 45,
Hata tunaamini kwa Mathayo 24,
le ministère yenye ilikuwa accompli avec frère Frank,
huduma yenyewe ilitumikishwa pamoja na ndugu yetu Frank.
nous croyons aussi aux Éphésiens 4, 11
Tunaamini vile kwa Waefeso 4:11
yenye iko natumikia ile masenge ministère.
yenyewe inatumika muhuduma tano.
Mais hawa wengine wote haiko njo wenye kizazi.
Amen.
Amina.
Amen. Wewe
Celui qui a été chargé walipatiliwa message,
mwenyewe alipatia ile mamlaka ya ujumbe ni ndugu yetu Branham.
c'est William Marion Branham.
Amen.
Tukiangalia pale kumuto Ohio, lorsqu'il était en train de baptiser, sauti ikasema, comme Jean-Baptiste
Amen. Amen. Kama vile Yohana Mbatizaji alivyotumwa kusudi atayarishe
a été envoyé pour préparer la première venue de Christ,
kuja mara ya kwanza Yesu Kristo, na wewe ndugu Branham
toi William Marion Branham, tu es envoyé
Umetumwa
umetumwa
avec un message
pamoja na ujumbe
ujumbe.
pour préparer la seconde venue de Christ.
kwa ajili ya kutayarisha kuja mara ya pili ya Kristo.
Amen.
Alors wote wenye wamepokea ile message
Amen. Amen.
message wana.
na kuiishi, amina, ils sont en train d'attendre le Seigneur.
Amen. Amen. Wako wanangojea Bwana.
Amen. Amen.
Mungu atubariki sana.
Que le Seigneur nous bénisse.
Les 70 semaines de Daniel,
Majuma 7 70 ya Daniel inahusu Waisraeli.
ça concerne Israël. La durée de Dieu de travailler avec Israël est connue.
Amen.
La durée de travailler avec Israël est connue.
Wakati ya kutumika pamoja na Israeli inajulikana,
Mais pour nous, les nations, la durée n'est pas connue.
lakini kwetu sisi mataifa wakati haijulikani,
Mais nous suivons les différents signes.
ila tunafuataka tu maalama fulani fulani.
Amen.
Que le Seigneur vous bénisse.
Bwana wabariki.
Amen.
Nous irons lentement pour que nous puissions arriver à comprendre cela.
Tutaenda polepole ili tuweze kufikia kiwango ya kusikia ile kitu.
Amen.
Mais nous allons vous solliciter,
Tutawaalika,
ne manquez pas aux réunions.
msikuwe nakosa kukusanyika,
Amen.
Parce que si vous venez un jour,
kwa sababu kama unakuya leo.
après pale haukuye, utafikaka hautaelewaka kwenye tu kunaendea.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Mathématiques vile njo iko, ukifika na bashapita kwingine formule, wanaanza tia ma exposants combien na combien, hauelewaka balianza wapi.
Amen.
Il faut commencer kwenye balianza ndio utaelewa kwenye wamefikia.
Amen.
Mungu atubariki.
Amen.